Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas huko ukanda wa Gaza ukigeuka kuwa sehemu ya mapambano, idadi ya vifo ikizidi kuongezeka, na tumeshuhudia pia katika serikali ya Israel bado mambo yakizidi kuwa ni magumu baada ya waziri wa baraza la mawaziri wa vita la Israel Benny Gantz kujiuzulu na kumwacha Benjamin Netanyahu akipata pigo kubwa baada ya Ben Gantz ambaye ni mpinzani wake kwa muda mrefu mno kujiengua katika baraza la mawaziri la vita. Na wakati huo huo tumeshuhudia Israel wakifanikiwa kuokoa mateka wanne, lakini bado wananchi huko Israel wakizidi kushinikiza ya kwamba Benjamin Netanyahu pamoja na serikali yake waondoke madarakani, na kubwa wananchi wanahitaji mateka ambao ni watu wao warudishwe, lakini pia Marekani pamoja na nchi nyingine 16 kwa pamoja zimetaka Israel na Hamas kukaa mezani, vita vimalizike na mateka ambao ni raia kutoka nchi hizo waweze kurudishwa manyumbani kwao. Imekuwa ni hasira ya Israel baada ya UN kuongeza taifa hilo kwenye orodha ya kimataifa ya wahalifu wanaofanya ukiukaji dhidi ya watoto. Hii ni taarifa nyingine kubwa baada ya Umoja wa Mataifa kupitia Katibu Mkuu Antonio Guterres ameongeza jeshi la Israel kwenye orodha hiyo, lakini balozi wa Israel katika UN Gilad Erdan alielezea uamuzi huo kama aibu na alisema alijulishwa rasmi kuhusu uamuzi huo siku ya Ijumaa. Orodha ya kimataifa imejumuishwa katika ripoti kuhusu watoto na migogoro ya silaha ambayo inatarajiwa kuwasilishwa kwa Baraza la Usalama la UN tarehe 14 mwezi Juni. Antonio Guterres alisema kuwa Israel itajumuishwa kwenye orodha nyeusi pamoja na Urusi na mashirika ya kigaidi kama ISIS, Al-Qaeda pamoja na Boko Haram. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelezea jeshi la nchi yake kama jeshi lenye maadili zaidi duniani. Vita huko Palestina vimewaacha wengi bila makazi na kujeruhiwa, wengi wakiwa ni wanawake na watoto pia wamepoteza maisha katika vita hivyo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameongeza jeshi la Israel kwenye orodha ya wahalifu wanaofanya uhalifu dhidi ya watoto kufuatia vita dhidi ya Hamas. Orodha rasmi itatolewa hadharani tarehe 18 Juni na itashughulikia matukio pia ya mwaka 2023. Na baada ya kusikia uamuzi huo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema UN imejiweka kwenye orodha nyeusi ya historia ilipojiunga na wale wanaounga mkono wauaji wa Hamas. IDF ni jeshi lenye maadili zaidi duniani. Hakuna uamuzi wa UN wa kijinga utakaobadilisha hilo. Hayo ni maneno ya Benjamin Netanyahu, lakini kubwa zaidi ni kwamba uamuzi huo unakuja wakati Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa imekuwa ikipitia ombi la Afrika Kusini la kuamuru kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza. Nchi hiyo ilishutumu Israel kwa mauaji ya kimbali na imehimiza Mahakama ya Kimataifa ya Haki kuamuru kusitishwa mara moja kwa kampeni ya Israel na kuwezesha upatikanaji wa misaada ya kibinadamu. Ingawa mahakama haiwezi kutekeleza amri zake, wito wa Afrika Kusini umeweka shinikizo kubwa la kimataifa kwa Israel. Israel inataka mahakama itupilie mbali ombi hilo, ikisema kusitishwa kwa mapigano kwa nguvu kutafanya iwe vigumu kuokoa mateka waliotekwa katika shambulio lao la Oktoba 7, na uamuzi wa UN ni mwiba mwingine kwa nchi hiyo ambayo kwa sasa iko vitani na Hamas. Katika uamuzi wenye mvutano mkubwa mwezi Januari, mahakama iliagiza Israel kufanya kila iwezalo kuzuia vitendo vya mauaji ya kimbali huko Gaza, lakini haikuamuru kusitishwa kwa mapigano. Afrika Kusini inasema kuwa operesheni ya hivi karibuni ya Israel huko Rafah imebadilisha hali ya mambo na inapaswa kuilazimisha mahakama kutoa amri mpya ya dharura. Uamuzi wa ICJ unakuja mara baada ya ombi la kihistoria la mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai kutafuta Hati za kukamatwa kwa viongozi wakuu wa Israel na Hamas mapema wiki hii. Lakini kubwa lingine ni rais wa Marekani Joe Biden pia ametoa pendekezo la awamu tatu la kusitishwa kwa vita, na awamu ya pili ikiwa ni mateka kubadilishana, na awamu ya mwisho ni kuhakikisha ukarabati wa Gaza mpya baada ya uharibifu mkubwa ambao umetokea kufuatia mapambano makali ambayo yanaendelea katika ukanda wa Gaza. Na juzi Israel wamefanikisha kuwaokoa mateka wengine wanne, lakini wamewaua Wapalestina zaidi ya 200 na zaidi ya 400 wamejeruhiwa katika operesheni hiyo, ambapo watu wanne tu waliokolewa, lakini watu zaidi ya 200 walipoteza maisha. Na mahakama kuu ya UN imeweza kuitaja na kuingiza Israel katika moja ya mataifa ambayo yanakiuka haki na za watoto kwenye mapambano ambayo yanaendelea huko Israel. Na wao ukiangalia jinsi ambavyo Benjamin Netanyahu amejibu, ni wazi kwamba amekasirika baada ya UN kuongeza nchi hiyo kwenye orodha ya kimataifa ya wahalifu wanaofanya ukiukaji dhidi ya watoto. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, na kubwa zaidi endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuweze kutafuta taarifa mbalimbali na kubwa mtazamo wako kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika vita, lakini pia mataifa mengine na mchango wao katika kuhakikisha vita hivi vikimalizika. Tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online. Tukutane tena wakati mwingine.